Na hivi sasa tuko naye mubashara hapa kunako exclusive interview kwa ajili ya kufahamu machache kutoka kwake, lakini pia kazi yake hii mpya kutuambia kwa vile ambavyo amejiandaa kufikia kwa watu, lakini pia vile vile mipango ya baadaye kuhusiana na kazi yake hii ambayo anaifanya kwa sasa. Tuko naye hapa mubashara Eva Ndaga. Mambo, karibu sana.
Poa, asante sana.
Furahi kukuona. Karibu kwenye thelit siku nyingine tena.
Nimefurahi.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Karibu. Na nimeona video bana imetoka wiki mbili zilizopita, na mpaka hivi sasa ni muda mrefu kidogo kwa sasa, kwa sababu kila siku watu wanatoa kazi mpya. Mapokezi umewaonaje kuanzia kwenye video mpaka audio yenyewe?
Mapokezi ni mazuri, siwezi nikasema ni mabaya kwa sababu naona hatua, yani tofauti na video ya kwanza na video ya pili na video ya tatu, the way inavyokuwa na speed ya kutembea kuwafikia watu ni tofauti.
Mm. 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 Mm.
So naweza nikasema mapokezi yako tofauti tofauti na video ambazo zimepita, kwa sababu ndo nilikuwa naanza, so niko kwenye process.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, hongera sana, hongera sana kwa video.
Asante.
Video amefanya director nani?
Director Chigas.
Director Chigas.
Yeah.
Ase, hongera sana kwake.
Asante sana.
Ameitendea haki.
Oh, wow.
Ni sauti moja kati ya idea, naweza kusema kwa kawaida huwa ni majina fulani hivi, huwa kuna majina ya nyimbo nyingi huwa yako common common, unajua, lakini hii ni sauti.
Yeah.
Mtu anaweza kashangaa kabisa, ni sauti, imefanya nini sauti? Ulikuwa unamaanisha nini hasa ndani?
Ni sauti, ni wimbo kwanza ulikuja, nilisikia sauti ndani according to its name.
Mhm. Mhm.
Yaani nilisikia sauti kutoka ndani, alafu pia ilikuwa ni sauti ya tofauti kidogo.
Mm. Mm.
Ko hata katika namna ya kuimba nikajikuta ni sauti ambayo ina nguvu.
Mm. Mm.
Ko na hata katika kutaja wimbo, lakini wimbo ukawa umebebwa na sauti.
Mm. Okay.
Yeah, so
Sauti ilikuwa inasema nini kwanza hiyo? Si nataka nijue sauti ilikuwa inasema nini?
ilikuwa ni sauti ya ushindi.
Ya ushindi.
Yeah.
Eh.
Utakuuliza naye alisikiaje sauti ya ushindi?
Eh?
Ilikuwa ni sauti ya ushindi, ilikuwa inatoka ndani.
Utamuuliza alisikiaje?
Nataka nisikie pia kwamba ilikuwa ni ya sauti ya kike au ya kiume.
No, ilikuwa ni sauti ya ushindi, ilikuwa yani ni sauti
Sauti ya ushindi.
Mm.
ambayo imetoka ndani yangu.
Mhm.
Ya kwa namna vile Mungu amenipigania, nikaona nimtukuze Mungu kwa njia ya namna hiyo.
Mm. Mm. Okay. Sawa, ulikuwa unasemaje bwana?
Kwa kawaida katika utunzi wako wa nyimbo tunaona waimbaji wengi huwa wanazingatia kwenye maandiko labda ya Bible, lakini kuna wengine kwenye utunzi wao huwa wanazingatia labda yale mambo ambayo labda yapo katika jamii.
Mm.
Sasa sijajua wewe, hii umetuambia kwamba uliandika kutokana na sauti ya ushindi ambapo umeisikia.
Mm. Mm.
Sasa tunataka tufahamu ndio mazoea yako hapo ya kuangalia zile sauti na mambo mengine ni matukio gani ambayo labda watu wameyatokea, au wakati mwingine pia una peruzi hata kwenye Bible unatunga nyimbo zako kutokana na maandiko labda ya Biblia au vitu vingine ambavyo viko kwenye jamii.
Hapana, yani mimi kwa jinsi ninavyofanya, yani in case labda nimeandika wimbo au nimesikia wimbo unatoka ndani au akili yangu imefikiria kitu, yani lazima ni verify kwenye Biblia.
Mm. Mm. Okay.
Yani hicho ni kitu ambacho ni lazima. Kwa mfano wimbo wa Ni Sauti niliupata alfajiri sana.
Mm.
Nilipofika nyumbani cha kwanza nilianza kusoma Biblia.
Okay.
Ya nilivyokuwa nikisoma Biblia nafikiri inakupa akili ya upana zaidi ya kuweza kukifanya kile kitu kwa uweledi zaidi.
Mm.
So nafikiri ni hivyo.
Okay. Safi. Ni sauti, idea hiyo ndipo ambapo ilitokea huko bwana. Ni sauti ambayo ilitoka ndani yenye nguvu, na hatimaye alichokifanya yeye basi ni kule kutimiza tu kile ambacho anakiona kwa wakati huo kinafaa, kaandika, kaingia studio, na hatimaye hii leo tunaipata video pamoja na audio pia zikiwa ziko kwenye quality nzuri sana. Ndani tumesikia ni aina fulani hivi ya mapigo ya live live. Tegemea labda video na nyingi ingekuwa hivyo, ungefanya live, lakini imekuja video Kawaida kama tulivyozoea video zingine.
Ina mapigo ya ndani ya live.
Eh?
Ya zile nani, kuna maeneo fulani kama ya live.
Hey, kuna ngoma sana zile nasikia eh?
Nitajie iwe live moja kwa moja. Na ile ngoma si alikuwa anapiga yeye mwenyewe? Si alikuwa anapiga, kuna sehemu anapiga yeye mwenyewe.
Achana na hizo bana. Wewe unataka kufanya hujui bana. Eh? Eti mbona ukifanya hivyo kanani au ni gharama?
Hapana, sio gharama, lakini ilikuwa ni idea ya director.
Au idea director kaona bana iwe hivi. Mm.
Ya cause yeye aliniambia nahitaji drum.
Mm.
Nafikiri tukawa tumepata sehemu ya drum, ikawa ni hivyo.
Mm. Mm.
Ya.
Okay. Sawa.
Na tuje hapa, unajua unapokuwa mwimbaji kuna watu wengine ambao walikuwa wanakuangalia, haswa familia husika.
Mm.
Kwa upande wa familia yako, wakati umeingia sasa kwenye uimbaji, wao wamekuwa na mchango gani kwako?
Nafikiri naweza nikasema amekuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu naweza nikasema isingekuwa labda kwa support yao kama watu wa ndani, nisingeweza kufika hapa kwa sababu mtu yeyote wa ndani anapokuwa anajaribu kushika mkono kwa namna moja au nyingine inatia moyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Sawa. Sapoti kwa wanawake mara nyingi imekuwa ni ndogo na wamekuwa wakipata vikwazo vya hapa na pale kwa sababu ya zile kwa namna ambavyo picha imejengeka kwenye tasnia hasa ya sanaa. Ukienda kwenye uigizaji, ukija kwenye uimbaji huku, wanawake wakiwa wakitaka kujikita huko wanaonekana kama wauni, wakitaka kujikita huko wanaonekana kama washaanza mambo fulani hivi ya kisera sera tu ambayo hayaeleweki kwenye jamii. Wakati mwingine huwa sivyo hivyo, kwa sababu inategemea na mtu yeye mwenyewe jinsi ambavyo yupo. Niambie, kwa kipindi ambacho umekuwa kwenye muziki au umekuwa kwenye tasnia hii ya uimbaji wa nyimbo za gospel, kwa mpaka sasa hivi una muda gani hiyo ya rasmi kabisa? Eva Ndaga ameanza miaka 4, sio haba.
Ni miaka 4.
Hongera sana. Kwa hiyo kuna mishale ambayo tayari ushaipitia mpaka hivi sasa.
Asante sana sana.
Challenge gani kubwa ambayo ulikutana nayo na ikakukatisha tamaa kweli kweli?
Changamoto kila siku zinakuwepo na kila siku zingine zinakatisha tamaa.
Mm. Mm.
Lakini kwa wakati huo huo, yani kusudi la Mungu, Mungu akikusudia jambo litimie, huwa kwa namna yoyote ile lazima litimie.
Mm. Mm. Mm.
Haijalishi watu walikukatisha tamaa kiasi gani, lakini Mungu kuna namna huwa yani anafanyika kama egemeo.
Mm. Mm.
Yeah, so changamoto zipo ni nyingi sana, lakini tunamshukuru Mungu anaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa, kazi mpya hii kwa sasa mjini, lakini pia kwenye radio na TV. Unaweza ukaongea pia na mashabiki, watazamaji ambao wanatazama hivi sasa, wanaipataje kwenye mitandao ya kijamii huko, wakitaka kwenda YouTube pia wanakupata kwa jina gani, ili waweze kuangalia mara nyingi zaidi wawezavyo.
Ukiingia YouTube unaweza kaandika Eva Ndaga utanipata.
Mm.
Yaani ukiandika tu Eva Ndaga utaona nyimbo zinashuka pale.
Mm.
Yeah.
Kwenye social media nyingine huko wanakupata vipi?
Natumia Eva Ndaga Instagram, Facebook.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Sawa. Asante sana kwa kuja siku hii ya leo. Tunashukuru pia kwa kazi mpya ya kwako Eva Ndaga, na tunavyohitimisha exclusive interview hii na Eva Ndaga, tunamaliza pia wimbo wa kwake huu mpya kabisa ambao unaitwa Ni Sauti. Ni sauti gani hiyo? Isikilize kwa makini, lakini pia angalia video ambayo ina quality nzuri kweli kweli kutoka hapa ndani ya The Lit mpaka saa 3 kamili bado tuko na wewe kwa hisani kubwa kwa Grace Products Limited.